Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na fadlu dhikri walhathu alaihi. Tazungumzia kuhusiana na ubora wa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuhimizwa juu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati Al-Ankabut kwamba wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya surati Al-Baqara aya 152 kwamba fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitakutajeni, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Kwa hiyo hapa panaonyesha umuhimu wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile wabilaksi, kinyume chake ni kwamba kumbe wewe usipokuwa na tabia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ya kumtajataja Mungu, basi Mungu naye atakuwa hana mpango na wewe. Atakukumbuka kwa riziki tu, kwa sababu ni wajibu wake kukupa wewe riziki. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe amejiwekea katika nafsi yake kwamba ana tabia ya kumkumbuka na kumtaja yule kiumbe wake ambaye ana tabia ya kumkumbuka na kumtaja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba. Ndugu zangu, hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalul hayyi wal mayyit, mfano wa yule ambaye anamtaja bwana wake na yule ambaye hamtaji bwana wake, mfano wake ni kama mfano wa mtu aliye hai na mtu aliyekufa. Ina maana huyu ambaye mchana kutwa unamalizika hana tabia ya kumtaja muumba wake, basi huyu ni kama mtu aliyekufa, kwa sababu hana msaada wote, haingizi chochote kwenye akaunti yake ya thawabu. Kwa hiyo ni kama mtu aliyekuwa amekufa tu. Lakini vile vile hadithi kwa Nabii Huraira anasema, safari moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sabaqa almufarridun, wameshinda hawa mufarridun. Qalu, wakasema maswahaba, wamal mufarriduna ya Rasulallah, ni kina nani hawa mufarriduna ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, ni hawa wanaomtaja Mwenyezi Mungu, ni wanaume wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakirat, na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo hawa ndio walioshinda. Kwa hiyo mtu ili awe ni mshindi ni yule ambaye kwamba ana tabia na kujizoesha kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, wewe hapa duniani unataka utaje nani? Kwa nini wewe utaje viumbe wenzako kutwa kucha? Kuna watu bwana wanapanda na kushuka, kazi yao ni kuwafagilia binadamu wenzi wao. Akipanda kwenye jukwaa hili anashuka, anapanda jukwaa lile, yaani saa zote mdomo wake unataja viumbe wenzake kwa kuwapa sifa nzuri nzuri ambazo pengine hata hawanazo, lakini malengo yake ni kwamba yeye ni kwamba apate chochote kitu ili atukuzwe, apate kupata cheo, lakini hana mpango wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemuumba kwa hiari yake. Mungu kakakosea nini wewe kukuumba mwanadamu? Hivi angekuumba wewe Uwe kama vile komba, uwe kama nyani, ungekwenda kushtaki mahali gani? Leo wewe umeumbwa mwanadamu tena mwenye akili iliyotimia, viungo vimetimia, bila kuandika barua, unashinda unalala kutwa kucha, unataja viumbe wengine. Wewe unaona ufagilie wenzako, unamuacha Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Kwa ndugu zangu, tujengeni mazoea ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.